Yeah. Mi naitwa Dan.
Mi naitwa Cecile.
I'm from Muthaiga. Yeah. So I wanted a lady. A lady who is a financially stable, mwenye anafanya kazi kwa bank, and the lady akuwe mtall kidogo na asinishinde kwa height. The lady akuwe anajua kutreat mwanaume because mi nimetreatiwa vizuri, nataka unitreat kama a king, like a king and a queen, eh? You know a king hakuna kitu anafanyanga.
Yeah.
Eh. So nataka unitreat kama king na pia the lady akuwe anajua kupika because unajua mi napenda githeri. Unaweza pika githeri? Yeah, so those are some of the qualities nilikuwa nataka kwa msichana mimi nilikuwa natafuta.
Oh. Okay, mimi nimekuambia naitwa Cecile.
Cecile.
Yeah, natoka Pangani. Umeniambia unatoka tu Muthaiga. It's near Pangani then Muthaiga. So you are here looking for a lady. And you want a lady mwenye anafanya bank, ako na pesa. Okay. Another thing niliona unataka mtu mrefu mwenye anakushinda kidogo.
Asinishinde kidogo. Unajua mi ni mrefu, sasa tuseme urefu yangu iko hapa, yeye akuwe na ka height ingine kananifuata tu kidogo, maybe an inch, nimshinde na ka an inch kidogo.
Okay.
Na bado akuwe anafanya bank. Unajua watu wa bank wanalipwa mapema.
Yeah.
Tarehe 20, tarehe 19 wakuwa washalipwa. So mi nikingoja zangu tarehe 31 ama tarehe 30, yeye ako na pesa. Unaona? Ya kuni feed, alipe hii rent mapema mapema, unaona?
And what if I tell you that I'm a lawyer and I have money?
A lawyer. A lawyer.
Yeah. And I have good money. Not just money, good money.
Unaona sasa lawyer, problem ya lawyers ni
Yeah.
most of the time hawapatikani kwa nyumba because leo uko na kesi Mombasa, kesho uko na kesi Zimbabwe, the other day uko na kesi sijui wapi wapi. So hii wiki mzima we kazi yako ni kutravel, unaona? Utakuwa kwa nyumba saa ngapi?
Who told you that?
Sinawaona, si lawyers nawaona.
Where did you get that from? No, that's all lies. Mtu anakuanga na time yake. Of course, if you want me to be your girlfriend, I'll create time for you. Of course, I can't leave my career for you, but I'll create your time. Yeah. Na tena nimeona unataka mtu mrefu a bit. Mi umeona I'm shorter. So,
You can also have some, we have some nice food here, you can also take it.
yeah, I don't mind, but I'll start with my juice first before rice. So mimi nilikuwa nataka kwanza, let me ask you, are you a Muslim?
No, I'm a Christian.
You're a Christian. Okay. Me, I wanted a Muslim guy, so can see we can't match.
You wanted a Muslim.
Yeah, a Muslim, and he must be a Somali. He must have these long beards and of course sideburns. I don't mind mustache, all that. That's my type of man.
Unataka Msomali.
Yeah. Yeah. I want a Somali guy.
So unataka kwenda Somali ama unataka Msomali?
I don't want to go to Somali. I want a Somali guy. Atoke Kenya, atoke Ethiopia, atoke Somalia. I don't care. I just want a Somali guy. And with beards.
Beards.
Yeah. Beards, I mean long beards. I can see you have beards, lakini hazija grow. Na tena pia I've seen you have sideburns, mustache, but hazija grow. I want real beards, like long.
Long beards. Eh?
Yeah.
So nikuulize,
Huh?
long beards, sideburns zinasaidia nini?
Okay.
I know it's funny to say this, but beards turns me on.
Beard turns you on.
Yeah, and I just love beards. I don't know how to put this, but yeah, I want beards.
So
Just simple.
tuseme umepata your match, for example ni Msomali na hana beards, you can't be turned on.
No, I can't. I want beards. That's important.
Beards.
That's important. I want beards.
So let's say,
Na si just beards, akuwe na beards na ananyoa clean shave like kipara. Sitaki nywele kwa kichwa. Nataka clean shave, long beards, mstache anyoe vizuri hapa, all that. No hair kwa nywele, kichwa.
Asikuwe na nywele kwa kichwa.
Yeah, like clean shave. After 2 days anaenda to the barber. After 2 days anaenda kunyoa. Like sitaki nywele in kwa kichwa yake.